Yes, ebana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama anatuma salamu huko nchini Misri ambapo amekita kambi akifanya maandalizi ya msimu wa 2024-2025. Tayari Jean Charles Ahoua ni wa moto vibaya mno. Dakika ya 14 na dakika ya 16 zimemtosha kuandika bao mbili haraka haraka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Waarabu El Canal kutoka nchini Misri. Simba Sports Club wanatuma salamu kwa wapinzani wao wa ligi kuu Tanzania bara. Ni wiki mbili pekee zimetosha kufanya maandalizi ya kikosi cha moto, kosi la ubingwa, kosi ambalo linakwenda kutia fora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini usisahau midfield ambaye amesajiliwa msimu huu akija kuchukua nafasi ya Chama Clatous, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kwenye kikosi cha Simba. Tayari dakika 16 zilimtosha kuwa ameshatanguliza Simba kwa mabao mawili, akifunga dakika ya 14 na dakika ya 16 ya mchezo huo, ambao Simba ni mchezo wao wa kwanza wa kirafiki ambao umechezeka nchini Misri kwa maandalizi ya msimu wa 2024-2025. Lakini ukiachana na Jean Charles Ahoua, kuna Fred Mijal funga funga ameendelea pale alipoishia, na Fred Mijal funga funga ukimtoa, kuna kiungo anaitwa Deborah Fernandez, kuna mtu anaitwa Joshua Mutale. Hakika mnyama amepata kile ambacho alikuwa anakitafuta, kile ambacho alikuwa anakikosa katika misimu mitatu iliyopita. Simba Sports Club hii inakwenda kuwa ya moto licha kuwa amecheza na timu ndogo, timu ya daraja la chini, lakini hii ni taswira bora kwa viongozi wa Simba, lakini pia kwenye benchi la ufundi la Simba ambao tutatoa mwanga kwamba wanakoelekea Simba Sports Club wanakwenda kutoa wachezaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini chukua hii mwanangu, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora na ni mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu huu. Atahitajika kuchungwa zaidi na timu pinzani watakapokuwa wanakutana nazo. Remember the name Jean Charles Ahoua ni hatari kweli kweli.